E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Tupo Tabata Segerea, nyuma ya magereza. Nadhani hizi apartment kwa wadau wanaonifuatilia kila siku watakuwa wanazikumbuka vizuri sana. Mimi binafsi katika hizi apartment nyumba yangu pendwa ni hii hapa, ambayo ni nyumba ina chumba kimoja cha kulala, ina public toilet, ina choo, ina kitchen na ina sitting room. Kwa maana ni nyumba fulani ambayo iko full, isipokuwa tu ina room moja ya kulala. Lakini hizi za upande wa huku ziko mbili, zina room mbili mbili za kulala, zina public toilet, na kwenye hizo room mbili moja ni master, ina kitchen pamoja na sitting room. Sasa usikatishe mdau wangu hii video, kwa sababu kwa wewe mdau ambaye unatamani kujenga nyumba za biashara, lakini pia sio za biashara tu, unaweza ukajenga hizi nyumba na mwenyewe ukachagua kama hauna familia kubwa ukaishi humu kwenye kijumba chako kama servant quarter, alafu huku ukapiga hela, pia zina kufaa. Kwa hiyo stay na mimi hapo mwanzo mwisho na kuonesha michoro ya makaratasi, alafu nitaingia ndani niweze kukuonesha michoro ya ramani kabisa ile ambayo ya kusomeka ndani, kwamba tulichokifanya kwenye makaratasi tulichokichora ndicho ambacho tumekionyesha humu ndani. Project yangu hii nimeanza nayo mimi kuanzia msingi, tukastop muda mrefu, na ndio maana unaona misingi imeshaanza kutoka udongo mwekundu kwa sababu na ardhi yenyewe. Lakini bosi akaritani tena akanipa contract ya kuweza kusimamisha boma, na sasa hivi tulipofikia ni sehemu kama mnavyoona, tunaanza kufunga mkanda wa renta. Nyumba zote zimeshaisha, tunafunga mkanda wa renta na nguzo hii hapa tumeshaimwaga jana. Ubora wa kazi yangu mimi ni kwamba sehemu ambayo kuna deserve kuweka nguzo nitaweka nguzo. Kwa mfano kama hapa nimeona lazima niweke nguzo ili kuipa support hii nyumba, nimeweka nguzo. Sasa twende moja kwa moja kwenye michoro yetu ya makaratasi. Baada ya hapo tuweze kuingia ndani tuone tulichokifanya kwenye makaratasi na kwenye uasilia. Je, vinaendana ama vinafanana? Kwenye michoro yetu ya makaratasi tupo na faili letu hili hapa, na huu mchoro, hii michoro yote nimeichora mwenyewe kama Mr House Building Solution. Na hii ni sehemu ya picha. Hii ni nyumba ndogo ambayo ndio hiyo Servant Quarter, ni hapa barazani niliposimama. Hizi hapa ndio nyumba, hii nyumba kubwa ambayo zina, hii ni compound mbili, ni nyumba moja lakini zina partition mbili. Kwa hiyo kwenye kila partition moja kuna room mbili za kulala, kuna public toilet, kuna kitchen pamoja na sitting room. Kwa hiyo hii ndio floor plan yetu, lakini kabla ya floor plan tuanze tuje kwenye picha, michoro ya picha. Hii ndio picha zetu, kwa mbele ndio hapa. Hii ni sehemu ya nyuma, hii hapa ni sehemu ya nyuma, na hii ni sehemu ya nyuma katika hizi nyumba kubwa. Hii ni sehemu ya mnara wa tanki. Pia ramani ya mnara wa tanki tulishachora, na yenyewe mnara wa tanki utakuja utakaa kule kwa pembeni, ni project nyingine hiyo. Sasa tukija kwenye floor plan, floor plan ya vyumba viwili ni hii hapa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa kuzingatia, kuna mtu ataniuliza ina ukubwa gani ramani? Kuna mwingine anaweza akahitaji, anataka compare na eneo lake, je, litafanana? Hii ramani yetu ina mita 16 hiyo hapo kwa mita 7, yaani hivi mapana 16, marefu mita 7. Kwa hiyo utaangalia kiwanja chako, je, una deserve kuiweka hii ramani? Na kwa michoro yetu ni kwamba hii ni sehemu ya baraza. Ukiingia hapa kuna sehemu ya sitting room. Hii ni nyumba ya kwanza ambayo tunaizungumzia hii hapa. Hapa kuna sehemu ya sitting room, hapa kuna kitchen, alafu ukija huku kuna public toilet. Hii hapa moja kwa moja unakutana nayo. Hapa kuna single room, kwa maana huyu hapa anakuja hapa. Ukija huku kuna master ambayo choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo hii ya kwanza inakuwa imeishia hapa. Ya pili ni hii huku ambayo hapa kuna kibaraza. Ukiingia unakutana na korido ambayo inaenda hivi. Hapa unakutana na kitchen, moja kwa moja unakutana na sitting room. Alafu ukija huku moja kwa moja unakutana na public toilet. Hapa kuna single room, huku kuna chumba master. Mikato ya ndani haifanani, ni tofauti kabisa. Yaani hii na hii, hata ukiingia somo na hii unakutana hivi, hii ukiingia unakutana na sitting room. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaniambia hapo the best kwako ni ipi katika hizi. Japokuwa mimi zote hizi sio the best kwa upande wangu. Mimi ya kwangu the best kabisa ni hii ya chumba kimoja ambayo ni hii hapa hii. Umeona mambo hayo? Hii kwangu mimi nasema ni nyumba fulani ya kishua sana. Kwanza ni very simple, alafu ndani imekamilika. Hapa kuna baraza ambapo baraza yake ndio hii hapa ambapo tumesimama. Alafu ukija hapa, hii ni sitting room, hii ni kitchen. Ukija huku kuna corridor. Hii corridor inakupa access ya wewe moja kwa moja kuja huku kwenye public toilet. Ukija huku unakuja kwenye master ambacho choo chake ni hiki hapa. Ramani yetu ina ukubwa wa Mita 6.6 kwa mita 7.9. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha 10 kwa 10 unajenga hii nyumba na nafasi inabaki ya kuweka fence na vitu vingine. Sasa tuje kwenye uasilia. Ni nyumba ambazo kwanza zinapauliwa, paa lake lote linamwaga nyuma. Yaani hizi nyumba zote paa lake linamwaga nyuma, na mchoro wa paa ipo hapa. Naweza nikakuonyesha pia. Umeona hii hapa ndio mchoro wetu wa hii nyumba ya vyumba viwili, maana yake inamwaga nyuma, na huu hapa ni mchoro wa, na huu ni mchoro wa hiki chumba kimoja na yenyewe kinamwaga nyuma. Sasa twende kwenye uasilia tuone tulichokifanya, je, na kilichopo vinafanana? Tuanze na hii ya chumba kimoja, ambayo hii ya chumba kimoja hapa tunakutana na baraza ambayo pia nimeionyesha. Hii ni varanda yake. Hii ndio nyumba yangu mimi pendwa. Hii ndio nyumba yangu pendwa. Wadau, hii nyumba kama bado hauna familia kubwa, kama haujajipata, unahitaji kujistiri, jenga kidude hiki hapa. Naenda kukuonyesha ilani, jenga hiki kidude. Kwa mtu ambaye yuko serious, anifuate WhatsApp. Screenshot message hii nyumba. Niambie budget ya hii nyumba, nitakupa kuanzia msingi mpaka kwenye kupaua, afu nitakupa na kwenye finishing. Na ramani yake pia ipo, naweza nikakuuzia. Kwa hiyo hii ni sehemu ya varanda, alafu angalia usimpo wake sasa. Hapa kuna dirisha, hili ni dirisha la jikoni, alafu ukiingia hapa, hapo unakutana na sehemu ya sitting room. Hii ni sehemu ya sitting room. Sitting room moja ya kishua kubwa ya kibabe, ina madirisha mawili. Ukuta wako wa showcase maana yake ni hule pale. Huu ndio ukuta wa TV, kwa maana flati lako la inchi 60 unaliweka hapa mpaka inchi 100 linakaa hapa. Alafu kwa pembeni hapa kuna kitchen. Hili ndio jiko lako. Tazama hili jiko, nyumba ya chumba kimoja lakini bonge moja la jiko. Ni jiko standard, yani unafanya hapa, unaweka kitchen cabinet yako yoyote na inakaa na inapendeza. Umeona bwana, unaweka makabati ya juu pamoja na ya chini na ina jiko la kutosha kabisa la kuingiza hewa nzuri. Alafu ukirudi sasa unarudi tena sitting room hapa. Alafu kuna mlango hapa, hapa kuna open door ambayo ina corridor. Ukienda huku moja kwa moja unakuwa angalia choo kilivyokuwa na privacy. Angalia choo. Umeona choo chake? Hiki ndio choo cha public. Mtu anakuja anajistiri huku vizuri. Hakuna kelele, hakuna chochote. Umeona bwana? Kipo kwenye choo bingo huko. Haya, choo kimoja kikubwa. Choo kikubwa kina nafasi ya kutosha kabisa yani. Alafu ukirudi huku sasa unarudi chumbani. Maana yake hata mtu ukikaa naye sebuleni mgeni ukimwelekeza chooni hapa anajigawa. Maana yake kwako haingii. Akiingia huku ni moja, akiingia huku huyo sasa mbea. Lakini unamwambia tu kunja kulia, akikunja kulia anakutana na choo chake. Alafu ukija huku sasa unakutana na chumba ambacho ni hiki hapa. Hiki ndio chumba chetu sasa. Hiki ndio chumba. Angalia choo. Choo ni kama chumba chenyewe. Bonge moja la choo. Nimefanya choo kikubwa huku ili mtu apate kuweka hata na makabati ya kuwekea mataulo, manini and stuff like that. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Bonge moja la choo, chumba kina madirisha mawili, dirisha la chooni, bonge moja la dirisha. Umeona bwana, hewa ya kutosha, dirisha limeanzia kozi ya pili. Hii ni nyumba yangu mimi, ni the best kabisa. Nimemtengenezea huyo mteja, lakini I wish na mimi siku moja niweze kuimiliki kijumba fulani simple kama hiki. Kijumba fulani simple kama hiki. Sasa tuje kwenye nyumba ya vyumba viwili kwa partition hii ya kwanza. Partition hii ya kwanza tumesema hapa kuna sehemu ya baraza kwa maana ya varanda, alafu ukiingia hapa unakutana na sitting room. Hii hapa yote ni sitting room yako hii. Bonge moja la sitting room. Kwa maana hiyo ukuta wako wa showcase utakuwa ni huu hapa. Hapo inakaa flat yako nchi 100, nchi 65, nchi 70 inakaa hapo unaiweka. Tazama kwa kule pembeni kabisa kuna kitchen, kuna jiko hili hapa. Kwa hiyo ukiingia hapo unaweza ukaingia jikoni ama ukaja huku sebleni ama ukaenda huko vyumbani. Lakini tuje kwa jikoni hapa, jiko lenyewe nalo ni la kutosha, jiko kubwa, jiko la kibabe kabisa. Umeona mambo haya? Alafu ukija hapa unaingia, hii ni korido ambayo inakupa access ya wewe kwenda kwenye vyumbani pamoja na public toilet. Hii unayoiface ndio public toilet yetu, ni simple ndogo, umeona bwana, ya kifamilia. Huku kuna single room ambayo na yenyewe nayo ina madirisha mawili, nadhani unayaona haya. Umeona mambo hayo. Alafu ukija huku sasa unakutana na kile chumba na choo chake. Chumba ndio hiki hapa, dirisha kozi ya pili na hewa ya kutosha, choo chake ni hiki huku. Umeona mambo hayo? Choo chake ni hiki huku. Alafu hii ni ya kwanza. Ya pili ipo huku. Kilichotenganisha ya kwanza na ya pili ni huu ukuta. Umeona ukuta huu hapa? Ukuta huu ndo ukuta mama, umetenganisha nyumba hii na nyumba hii. Sasa hii ya huku kule tujaotesha ngazi, ni parefu. Kwa hiyo nitapita dirishani, alafu nitaenda mpaka kwenye varanda yake nikuonyeshe Mikato yake namna ilivyo. Kwa sasa hivi napitia dirishani hapa, huwezi kunielewa, ila natoka kabisa huku nje ili twende sawa. Ina maana itakiwa nipitie hapa, lakini sasa nadhani mazingira unayaona, nisingeweza kupita, na hapa ni parefu sana, kwa sababu huu msingi wangu mimi nilivyoujenga, umeuona msingi unafanana na fence. Hii ni fence yake ya zamani kabisa huyu mzee wangu, lakini msingi wangu mimi wa ukuta wa nyumba unafanana na height yake inafanana na ukuta wa fence. Tuachane na hayo kwa sababu tulishatoka muda mrefu, nilishaelezea msingi una muda mrefu, lakini hauna kreki, hauna chochote. Hii ni sehemu ya varanda ya mbele kwenye hii partition ya huku, na hapa ukiingia moja kwa moja kuna sehemu ya mlango. Hii ni sehemu ya mlango ambayo nimesema hii ina corridor, una cross hivi. Ukienda moja kwa moja kuna mlango huku unaenda vyumbani, hapo unaingia jikoni. Nadhani jiko naliona hili hapa. Umeona jiko hilo? Ukija huku moja kwa moja seble, bonge moja la sitting room hili hapa. Bonge moja la sitting room. Alafu ukija ukitoka ukiingia hivi unakuwa unaingia moja kwa moja kwenye public toilet ambayo ni hii hapa. Public toilet ya standard tu, nzuri ya kishua ya kifamilia. Ukija hapo unakutana na single room. Alafu ukija huku unakutana na chumba na choo ambacho choo chake kiko wapi utaniuliza? Choo chake ni hiki huku. Unaona choo chake hicho? Dirisha lake ni hilo hapo ubavuni. Kwa hiyo ni nyumba fulani, ni apartment fulani jamani wadau, fanyeni uwekezaji huu hapa. Hii ramani ipo mkoani, tunakutumia hii ramani kama una fundi wako. Kama hauna fundi, tutakufata popote ulipo Tanzania, tuje kukufanyia hii kazi. Naitwa Mr. House Decoration. Nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.